Mluhya ameshinda, tulisema ni Mkenya amefanya nini?
Ameshinda.
Wakati ambapo Faith alishinda, hatukusema kwamba ni Mkalenjin ameshinda, tulisema ni Mkenya ameshinda. Chebet aliposhinda, tulisema pia ni nani? Ni Mkenya. Ndugu zangu, ukabila hautaingia mbinguni, hautaingia.
Amen. Amen.
Kwa hivyo acheni huu mkate ulioshuka kutoka mbinguni utufundishe kwamba we are supposed to celebrate the success of each one of us as we celebrated the success of our sisters and brothers in Paris. Watakapokuja kwa uwanja, tutawalaki kwa nderemo, vifijo na sema hiyo ingine, tutawangojea kwa hizo furaha, kuonyesha kwamba wamewasili salama na wamewasili na kile ambacho tuliwatuma waende walete. Unadhani itakuwaje mbinguni wakati ambapo wewe na mimi tutafaulu na kuingia, ndugu zetu watakatifu walio mbinguni watashangilia kwamba washindi wengine pia wamejiunga pamoja nasi, na itakuwa ni furaha kwao.
Amen.
Tutazamie kushiriki maisha ya uzima wa milele na kushangilia pamoja na ndugu zetu watakatifu walioko mbinguni, na tukifanya hivyo tutakuwa tumepita. Lakini niambie, kwa shetani nani atakuwa amekungojea?
Moto.
Hakuna, kwa sababu all of us we shall be failures, failures. Waangalie waliochukiana, waangalie waliosambaza udaku, waangalie wale ambao walivunja ndoa za watu, waangalie wale ambao walivunja kwaya, waangalie wale ambao walivunja chama cha kina mama, waangalie. Situongeze, tuangaliwe, tubadilike, tuishi maisha haya ya kuendelea kutegemea huu mkate ambao umeshuka toka mbinguni, ili mwisho wa yote, ndugu zangu, tukikutana mbinguni tunasema tusalimianeni za hewani, tumetoboa sio kwa nguvu zetu, bali kwa yule tuliyemtegemea maishani mwetu ndiye ametufikisha. Mungu awabariki, tukutane mbinguni.